Na mpenzi wa televisheni ya Nibs, kile kitengo cha Mjue Msanii Wako, na hasa tupo hapa na Nimrod Taabu ambaye ni mwanahabari wa Citizen TV, na inakuwa ni fahari kukutana naye. Asante sana Nimrod.
Naam, asante sana.
Labda niseme kwamba nimefurahi sana kukutana na wewe.
Shukran. Asante sana.
Na hivi labda ningependa kujua hasa ueleze wasikilizaji wetu ulianza vipi hasa katika fani hii ya wanahabari?
Naam. Na mimi nafikiri nilianza nikiwa mchanga kama nyinyi wengi tu ambao ni wanafunzi hapa Nibs. Nafikiri ilikuwa na umri wa miaka pengine 23 hivi wakati nikipata kazi yangu ya kwanza katika kituo cha televisheni cha KTN.
Aha. Naam.
Baadaye nikajiunga na NTV na hivi sasa nimezamia nyumbani ambapo ni Citizen TV.
Aha.
Nimekuwa na safari ndefu, safari ya nafikiri miaka kama sikukosea kuanzia mwaka 2001 mpaka hivi sasa mwaka 2019, nasema pengine miaka 17 hivi katika shughuli hizi za kuwa mwanahabari ama mtangazaji na vile vile ripota.
Aha.
Nimetembea sehemu nyingi, nimekutana na watu wengi katika ile hali ya kujaribu kuelezea maisha ya watu, kuelezea taarifa za aina aina tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni fursa nzuri kwamba mpaka sasa hivi bado tukeli tunaendelea kutazamwa na kusikizwa katika shughuli ambazo tunafanya kila siku. Kumbuka ni kazi ambayo kila tunapoamka kwamba matamanio yetu ni kufahamisha wananchi ama ulimwengu mzima kinachoendelea, kinachowagusa na kinachowahusu katika maisha yao kila siku.
Nashukuru sana. Na hivi ulianza kama mwanahabari wa kusoma taarifa ama?
Naam, la. Kwanza kabisa baada ya kumaliza katika taasisi ya mafunzo nilianza katika uchapishaji wa magazeti. Nakumbuka nikipata nafasi kuwa ripota katika gazeti la Standard wakati huo. Lakini matamanio yangu kabla ya hapo ilikuwa niwe ni ripota katika gazeti la Taifa Leo, lakini sikupata nafasi.
Naam.
Sikufa moyo, lakini nikasema nitajaribu hivyo hivyo. Kiingereza pia ilikuwa siko pabaya sana. Kwa hivyo nikaanza Standard Newspapers wakati huo ilikuwa mwaka 2001 nikianza. Na nikaketi pale karibu miezi 8. Kwa hivyo ilinipa nafasi nzuri pia kuweza kujifundisha jinsi ya kuandika kwenye magazeti na tofauti yake katika utangazaji. Kwa hivyo nilianza kama ripota, sikuanza kama mtangazaji.
Aha.
Na nilikuwa mtu wa kawaida kutembea, kutafuta taarifa za hapa na pale, ndiposa baadaye nikaingia katika. Mwanzo kabisa niseme kwamba nilikuwa na hofu sana hata ya kuwa mtangazaji. Nilikuwa nafikiri ni kazi ngumu, nilikuwa nafikiri siwezi.
Yeah.
Hata nilipopewa fursa ya kwanza, nafikiri nilikuwa na wasiwasi mwingi, lakini baadaye kwa mwajiri kukuamini anakupa fursa zaidi kwamba unaweza na unajiendeleza.
Yeah. Nashukuru sana. Na hivi msukumo wako ulipata wapi? Kwa sababu kuna wale ambao wanapata msukumo labda kwa wazazi.
Naam.
Hivi wewe unaweza kusema msukumo wako ulitoka wapi wa kutaka kufanya kuwa mwanahabari?
Naam, kwa kweli msukumo wangu ulitoka kwa jamaa ambao ni ndugu za familia. Wakati mmoja nilikuwa nataka kufanya kazi ambayo ndugu yangu mkubwa alikuwa anafanya, yeye alikuwa amesomea upishi. Sasa na mimi nikafikiria pengine pia naweza kufanya kazi kama ile ama kuingia katika masuala ya biashara ya hoteli na kadhalika. Lakini msukumo niliopata baadaye ni kwamba kuna kazi ambayo iko vijana wengi hawaifuatilii na nafasi ziko za wanahabari na kadhalika. Kwa hivyo nikapata msukumo kutoka kwa jamaa ambao ni ndugu za familia, wakaniarifu kwamba kuna nafasi, jaribu jiunge na taasisi ambayo inatoa mafunzo ya wanahabari, alafu uangalie vile utakavyofanya.
Aha.
So nikafanya, nikasoma kwa muda wa kama mwaka mmoja miezi 3 hivi. Basi kutoka hapo ndio nikajiunga na gazeti la Standard na baadaye hapo nikajiunga na mashirika kadhaa kadhaa ya TV mpaka sasa hivi niko Citizen TV.
Yeah.
No.
Nashukuru kujua hilo. Na labda tuseme kwamba umefika mahali ambapo labda ulitizamia katika maisha usoni utafika.
No. Kwa kweli sikutazamia, na nafikiri ni kama ilivyo desturi kwa kila binadamu. Unajua huwezi kusema nimeanzia hapa na nataka kesho niwe pale ama kesho kutwa ama mwaka ujao.
Bila shaka.
Huwa ni mapenzi ya Mungu kwanza, halafu pili bidii ya mtu.
Naam.
Ndipo sasa unapiga hatua moja baada ya nyingine, na pia kupata watu ambao wanakuamini. Maanake kama sikupata watu wa kuniongoza hawangenifungulia njia.
Naam.
Wangekuwa siku zote wananitazama kama mtu ambaye pengine nafasi yangu ni astahili kuwa pale pale. Sawia na watu wengine pia. Mtu anapiga hatua leo, kesho ukiamka asubuhi unasema nafanya kitu tofauti, na yule anayekutazama, ama ile alikupa fursa, akiona umepiga hatua na yeye anakupa imani kwamba unaweza ukafanya zaidi. Na kwa kupa imani ni kwamba anakuonyesha kwamba usizubae hapa.
Hatua nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hivyo naweza kusema kwamba wale walionisaidia ndio pengine pia wamenipa msukumo zaidi, na pia kwa ujumla watazamaji ambao mara nyingi ndio wanaotutazama na wanakutia motisha kila unapokutana nao, anakusalimia, anakuambia ndio napenda kazi yako, ama mwingine anakukumbusha kwamba ulikuwa ukifanya hivi, fanya hivi, ama mwingine anakukumbusha kwamba kuna mahali kunahitajika kufanywa taarifa fulani. Sasa wale pia wanakusaidia kukua, kwa sababu bila wao kukuarifu kwamba kuna matukio mahali fulani fulani, tungekuwa tunazembea ofisini tu. Sasa wale pia ndio wengine zaidi wametushika mkono. Naam.
Na hivi labda Bwana Nimrod, unaeleza vipi ambao labda wanajikakamua wanataka kufika mahali ambapo umefika wewe na labda wajue utafikaje?
Wanafunzi tu ama watu?
Wanafunzi hasa wale ambao katika
Wanafunzi. Nafikiri kitu cha kwanza ni kuwa na matamanio ya kufanya kijambo ama kitu. Kwa kimombo wanasema passion. Usipokuwa nao basi chochote unachofanya utakuwa siku zote unaona ni kama unakerwa. Lakini lazima uwe na matamanio ya kufanya kitu na kiwe ni kitu ambacho kinakupendeza na uwe na msukumo wa kibinafsi. Usipate kusukumwa na mtu tu peke yake, ujisukume wewe mwenyewe. Alafu pili, kuwa na maarifa zaidi ya wale ambao umewakuta pale ama wale ambao pia watakuja nyuma yako, kwa sababu bila kuongeza maarifa unajikuta kwamba husongi. Unaona katika kazi zote tunazofanya siku hizi ulimwenguni lazima kuwe na ushindani, na ushindani unatokana na kwamba naongeza maarifa, naongeza kitu ambacho pengine mwenzangu hakifanyi, sasa mimi nakifanya tofauti. Kwa hivyo ile ndio inapendeza. Utakuta waajiri wengi wanapenda siku hizi wanaajiri watu kutokana na uwezo wa kuwa na maarifa mengi, sio kazi moja. Na pia katika kazi jitolee.
Naam.
Mara nyingi watu husema nitafanya kazi ikiwa lazima nilipwe.
Naam.
Sasa utakuwa umepewa kazi ambayo unalipwa, lakini kuna nyingine ya ziada ambayo unaweza ukajituma kibinafsi. Na utakuta waajiri wengi wanapenda watu wa aina ile, kwamba mtu ambaye anajituma zaidi ama tukimuhitaji wakati wote anajitolea na ni mwepesi wa kujitolea.
Naam. Naam.
Naam.
Nimeshukuru sana kujumuika nawe na hasa kusema na Nibstv.
Asante sana. Na mimi pia nashukuru.
Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Nibstv, huyo amekuwa ni Nimrod ambaye ni mtangazaji wa Citizen Television, na namshukuru ya kwamba yuko nasi na ameweza kusema la msingi ni kwamba uwe na msukumo wa kile unachofanya. Mimi ni Paul Eti wa runinga ya Nibs.